Jina naitwa Leopold Taso Mkebezi. Ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ambayo mwaka 1980 nilibahatika kucheza katika timu hiyo ambayo ilikuwa mara ya kwanza kwenda kwenye AFCON, na nafikiri tumekuja kuhamasisha vijana kusudi nao waweze kuvunja rekodi yetu. Tangu wakati ule miaka 39 imepita, Tanzania haijawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo tumekuja kuangalia mazoezi pia na kuwapa hamasa vijana waweze kufanya vizuri katika mechi inayokuja ya kesho kutwa. Kwa uzoefu wangu naweza kusema ni rahisi, kwa sababu kwanza ukiangalia vijana walivyo, mazoezi wanayoyafanya, huduma wanazozipata. Sisi wakati tukicheza ilikuwa hatuna mambo ya sasa hivi, wanakula vizuri, wanalala hoteli nzuri, posho safi, motivation ipo. Wapenzi wa mpira Tanzania wanapenda tayari, unasikia hata kwenye vyombo vya habari jinsi wanavyohamasishwa. Kwa hiyo sioni sababu ya kutokushinda kesho kutwa. Na ili tushinde, tunasema kabisa ili tushinde kesho kutwa inatakiwa dakika 10 za mwanzo tumeshapata goli, vinginevyo itakuwa ni mzigo.
Rashid Chama, nilikuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, ni mmoja kati ya wachezaji ambao nilishiriki katika michezo ya AFCON Nigeria mwaka 80. Mimi
Kuelekea mchezo muhimu kama huu wa Jumapili, nini kinatakiwa kifanyike hasa kwa vijana ambao wanacheza?
nasema cha kwanza ni kujitambua, kwa sababu wao sasa hivi wamebeba nchi. Walijua hilo, kwa sababu sasa tumebeba nchi na tuna stahiki ya kufanya kazi ya kuwafurahisha Watanzania wote kama tulivyofanya sisi, kwa sababu sisi tuliqualify katika uwanja wa nje Zambia, sio nyumbani, lakini Mungu ametupa uwanja sasa hivi wa kwetu, kila kitu ni cha kwetu. Kwa hiyo ni vijana wetu, tunaomba wapambane, wajue kwamba ni kitu gani kinatakiwa kufanywa, wafanikishe ili tupate matokeo. Sasa nimeanzia kwenye timu ya watoto wa Yanga mwaka 71. Mwaka 78, 77, 76, 77 nikachaguliwa kwenye timu ya vijana Tanzania. 78 nikatoka kwenye timu ya vijana Tanzania nikaingia kwenye timu ya wakubwa. Nikaanza kwenda kucheza Challenge Cup Nairobi ya mwaka 78, ile ambayo tumetoka draw mara 4 na Malawi. Kwa hiyo katika klabu nimecheza sana Yanga. Toka Yanga nimecheza Pan Africa. Pamba nimeenda msimu mmoja lakini sikumaliza. Niwahi kuondoka kwa sababu nilipata injury. Maji Maji ya Songea nimecheza miaka miwili. Nikaenda kumalizia mpira wangu Ndovu ya Arusha miaka miwili.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Furahia maisha yako bila mipaka, kwani umepewa uwezo kiganjani mwako. Ishi maisha yako, tengeneza furaha yako, ishi kifalme. Nguvu na uwezo vyote unavyo. Usipoteze nafasi, onyesha ubunifu wako. Kamilisha mahitaji ya biashara yako papo hapo, popote. Onyesha ulimwengu kipaji chako. Kuwa royo kwa staili yako mwenyewe. Wafanya wanaokuzunguka waishi kifalme. Royo kwa uwapendao, umbali sio kikwazo tena. Royo ni maisha yasiyosahaulika kwenye kumbukumbu zetu, kwa kuwa kila Mtanzania anastahili kuishi kifalme. Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royo kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli kujiunga.
Halotel, pamoja katika ubora.